Zaidi ya wahamiaji haramu 30 wamekamatwa wilayani Handeni mkoani Tanga wakiwa njiani kusafirishwa kwenda Afrika Kusini. Na hapa afisa uhamiaji wilaya ya Handeni anaeleza.
Tumefanikiwa kukamata raia 38 wa Ethiopia kwenye gari tipa KBR 911Z wakiwa safarini kuelekea South Africa. Kwa kipindi cha mwaka mmoja, ofisi ya uhamiaji wilaya ya Handeni tumekamata jumla ya wahamiaji haramu 166 sawa na asilimia 89 mpaka kufikia leo hii. Rai yetu kwa wananchi, tunaomba ushirikiano sisi uhamiaji pamoja na jeshi la polisi kupata taarifa popote juu ya raia hawa haramu wa kigeni.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Handeni mkoani Tanga ameelezea ni jinsi gani wamekamata watu hao, lakini pia kutoa onyo kwa wale ambao wanasafirisha wahamiaji hao.
Gari hii imeingia Tanzania kwa kazi ya kusafirisha makaa ya mawe. Hata hivyo, gari hii usiku wa leo imekamatwa ikiwa na wahamiaji haramu 38. Nawashukuru sana jeshi la polisi, wamefanya kazi nzuri. Walipoliona gari hili walilisimamisha wakitaka kujua limebeba nini. Walipomwagiza yule dereva abinue tipa hili ni kama yale magari ya mwendo wa tipa, kwamba huwezi kuona kilichopo ndani. Aliposema hakuna kitu, akamwambia alibinue. Yule dereva alivyoambiwa abinue akaondoka. Kuondoka, nashukuru sana jeshi la polisi likafanya mawasiliano, wakalikimbiza. Wakati huo Mkata nao wakiwa wameshaweka zuio. Waliposimama pale Kitumbi, yule dereva akaliasha gari akakimbia. Na nitoe wito jeshi la polisi, tuendelee kuwa wazalendo kwa nchi yetu, tuendelee kuwa waaminifu, tusishiriki kwa namna yoyote katika kuficha uhalifu kama huu.
Kwa upande wao, wadau wilayani Handeni walielezea kuhusiana na tukio hilo.
Mimi niseme tu kwamba wananchi sasa tufike mara tuweze kuwasaidia polisi, jeshi la polisi ili tuweze kuwapa sapoti na kuweza kuwasaidia katika majukumu ya kikazi. Mimi nashukuru sana, niombe tu kwamba ziwe beria za hizi beria ni za muhimu sana. Mara kwa mara zinasaidia kwa sababu mara nyingi ndo zinazoacha, kwa sababu bila beria tusingeweza kuwapata hawa.
Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.